Mahali popote palipo na ushindi, vita yake sio ndogo. Kwa hiyo unapokuwa umekaa hapo, huwa umekaa pia kama askari ambaye yuko vitani.
Yes.
Hakuna jambo lolote lililo zuri ambalo tunaweza kulipata kwa urahisi. Jambo lolote lililo zuri tunalipata kwa kutumia nguvu za rohoni. Haleluya! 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 Naongea na mwanamke mwenye ufahamu kamili jioni ya leo. Naongea na mwanamke anayejitambua jioni ya leo. Lakini pia naongea na mwanamke mjenzi jioni ya leo. Naongea na mwanamke ambaye anajitambua kama yeye ni msaidizi. Naongea na mwanamke ambaye anajijua kama yeye ni mlinzi. Thamani ya mwanamke ni kubwa sana, na sijajua ulipoketi kama unatambua ya kwamba thamani yako ni kubwa kuliko dhahabu au almasi. Una thamani kubwa kuliko kitu chochote unachodhani ya kwamba kina thamani. Thamani ya mtu anayeitwa mwanamke ni kubwa, inapita vitu vyote. Haleluya! Ishu ni kujitambua, ishu ni kujielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuko hapa kwa wakati sahihi ambao umeamuliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka jana nilikuwa na somo linaloitwa mwanamke mjenzi, si ndio? Tumeenda kuwa wanawake wajenzi, tumejenga nyumba zetu. Mungu awabariki sana. Ninalo somo jipya kabisa ambalo linasema WAMNGOJEAO BWANA WATAPATA NGUVU MPYA. WAMNGOJEAO BWANA WATAPATA NGUVU MPYA. Wababa walioko mahali hapo wajisikie vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kitakachokwenda kufundishwa kinatufaa wote, wanaume kwa wanawake. Kwa hiyo wanaume msijisikie vibaya kwamba tumeona wanawake ni wengi sana. Hapana, tutaenda tukivichanganya hivi vitu. Ukafungua Isaya ya 40 Isaya sura ya 40 mstari wa 31. Na msihi sana Roho Mtakatifu akupe sikio la ndani kudaka kile kitu ambacho Roho Mtakatifu amekusudia kutufundisha jioni ya leo. Isaya 40 mstari wa 31. Bali WAMNGOJEAO BWANA WATAPATA NGUVU MPYA, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bali wao WAMNGOJEAO BWANA WATAPATA NGUVU MPYA, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe. Unapousoma huu mstari unaweza ukafikiria kwamba watu wanaomngoja Bwana kurudi mawinguni. Maana yake sio hiyo. Ni kweli tunamsubiri Bwana kurudi mawinguni, lakini wakati tunamsubiri Bwana tunaishi katika ulimwengu, ulimwengu uliojaa mambo mbalimbali ya kufurahisha na ya kukatisha tamaa. Lakini tunaambiwa ndani ya ulimwengu huu tunaoishi, ndani ya mazingira haya tunayoishi, mtu yeyote anayemngoja Bwana Yesu atapata nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hakuna kipindi kigumu kama kipindi cha kungoja. Haleluya! Hakuna kipindi kigumu kama kipindi cha kungoja au kipindi cha kusubiri. Ni kipindi ambacho kimejaa giza nene, giza lenye Tusi. Ni kipindi ambacho kimejaa giza ambalo huwezi ukajua asubuhi kutapambazuka saa ngapi. Hiki ni kipindi cha kungoja, hiki ni kipindi cha kusubiri, ni kipindi ambacho kimejaa dharau nyingi. Kipindi cha kungoja ni kipindi kilichojaa matukano, ni kipindi kilichojaa mazomeo. Kipindi cha kungoja, kipindi cha kusubiri, kwa sababu kila unachokitarajia kutoka kwa Bwana bado hakijatokea. Kwa sababu bado hakijatokea, mtu anaweza akasema lolote analojisikia kuongea, kwa sababu bado halijatokea lile ambalo Mungu alikuwa amekusudia kwenye maisha yako. Hicho ni kipindi cha kungoja, hicho ni kipindi cha kusubiri, ni kipindi cha kudharauliwa, ni kipindi cha kushushwa heshima, ni kipindi cha mtu kukutazama akakudefine anavyotaka yeye. Hicho kinaitwa kipindi cha kungoja au kipindi cha kusubiri. Nimesema ni kipindi kilichojaa giza nene. Sijaelewa wewe uko kwenye kipindi cha kusubiri kitu gani? Lakini mimi ninachoelewa, kila mwanadamu aliyeumbwa chini ya jua yuko kwenye foleni anasubiri, yuko kwenye foleni anangoja ifike zamu yake ili auimbe wimbo mpya katika nchi ya walio hai. Haleluya, haleluya! Yesu ni mzuri sana. Naona watu ambao wako kwenye foleni ya kusubiri toka wameingia kwenye ndoa hawajapata watoto. Mungu ameyashikilia matumbo yao, kwa sababu kwa Mungu hakuna aliyetasa. Kwa Mungu hakuna aliyetasa. Ukilijua neno hili utatambua ya kwamba uko kwenye foleni ya kungoja, kwa sababu kipindi cha kungoja kina nyakati na majira yake. Huwezi ukaamua jambo litokee unalolitaka kabla mbingu hazijakubali hilo jambo litokee. Kwa hiyo unatakiwa kuketi chini na kungoja. Unatakiwa kuketi kwenye foleni mpaka zamu yako ifike. Zamu yako ikifika, hata wale waliokuwa wakikudharau watashangaa, yamekuwaje mambo haya? Yamekuwaje mambo haya? Kwa sababu hawakujua ya kwamba sana wakati usiodhani utakuja kubeba mimba na kifua chako kitanyonyesha mtoto. Hawakujua ya kwamba uko kwenye foleni unangoja kwa Bwana. Hawakujua ya kwamba uko kwenye foleni unasubiri kwa Bwana. Waliongea vyovyote walivyotaka kuongea, walitukana vyovyote walivyotaka kukutukana, lakini hawakujua ya kwamba uko kwenye njia unasubiri zamu yako ifike ili Mungu afungue tumbo lako apachike mtoto, alafu ushuhuda kwa wengine. Haleluya! Kipindi cha kungoja ni kipindi ambapo akili yako inafika mwisho. Ni kipindi ambacho kila unachokifanya unaona hakiendi. Kipindi cha kungoja, kipindi cha kusubiri, ni kipindi cha kukanyagana sana. Tunapokuwa kwenye foleni, mwingine atakukanyaga tu makusudi ili ukate tamaa, uondoke kwenye foleni, zamu yako ipite. Kwa hiyo anakukanyaga makusudi, lakini wamngojao Bwana wao watapata nguvu mpya, wataruka juu, watakuwa kama tai, hawataangalia maumivu ya mtu aliyemkanyaga, kwa sababu wanajua ya kwamba ananikanyaga ili nihame saiti. Hatutaondoka saiti, hatutaondoka kwenye foleni mpaka alilolikusudia Bwana limezaliwa ndani ya maisha yetu. Kipindi cha kungoja, kipindi cha kusubiri. Bwana Yesu asifiwe. WAMNGOJEAO Bwana watapata nguvu mpya. Nimemuona Yesu, nimemuona mfalme wa wafalme. Ndio sababu ninao ujasiri Wimbo. Haleluya! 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 Hicho ni kipindi cha kungoja, kipindi kilichojaa masimango. Hata mtoto mdogo anaweza akakutema mate. Kipindi cha kungoja, kipindi cha kutulia. Ninaweza kumwelewa Daudi alipokuwa akisema, nimekaa chini, ninatulia, ninakungoja Bwana kwa kimya na saburi. Fungua Zaburi ya 62. Fungua Zaburi ya 62. Ukijitambua hautaogopa. Zaburi ya 62 ule mstari wa kwanza anasema, nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake kwa kimya, wokovu wangu hutoka kwake. Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana. Nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake kwa kimya. Kipindi cha kungoja ni kipindi cha kutulia kimya, ni kipindi cha kunyamaza, ni kipindi cha kufunga kinywa kama huongei, lakini huwa unaongea. Kwa sababu gani? Nafsi yako inamngoja Bwana, moyo wako unamsubiri Bwana. Haijalishi mazomeo ya wanadamu, haijalishi matusi ya wanadamu, lakini nafsi yangu inakungoja Bwana kwa kimya. Sijaona mahali kiandika nafsi yangu inamngoja mjomba au shangazi. Sijaona mahali kisema nafsi yangu inamngoja mume wangu. Sijaona mahali kisema nafsi yangu inamngoja mpenzi wangu. Unapokuwa katika kipindi cha kungoja, moyo wako na macho yako yautazame msalaba. Wakati chini unaumwa na nyoka wa shaba, nyoka wale wa kawaida, unainua macho juu kuutazama yule nyoka wa shaba ili uweze kuwa salama. Kipindi cha kungoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka kuuliza swali, mwanamke mwenzangu, wewe huwa unangoja kwa nani? Unangoja kwa nani? Ya, mwingine anaweza kangoja kwa balozi wa nyumba kumi, wengine wanangoja kwa mama mkwe au baba mkwe, wengine wanangoja kwa mabosi zao. Yaani anajua solution ya tatizo lake la kazi anaweza kulitatua kwa bosi wake. Ngoja nikwambie, ndani ya tatizo la kazi ulizonazo, jibu la kwako ambalo linatoka ni kwa Bwana. Alikuwa anaongea mtumishi mmoja jana tukiwa kwenye maongezi, akasema hivi, Mungu hajawahi kushindwa, ila sisi ndio tunashindwa. Umeisikia hiyo kauli? Mungu hajawahi kushindwa. Kuna mwingine anasema wala mchoko sio asili yake, huwa hachoki, huwa hakati tamaa, alafu huwa halali wala hasinzii. Tatizo liko kwako na kwangu. Sisi ndio tunachoka, sisi ndio tunakata tamaa, sisi ndio tunashindwa, lakini Mungu hajawahi kushindwa. Haijalishi unangoja miaka 10, haijalishi unangoja miaka 40, Mungu anabaki kuwa Mungu. Na ukingoja kwake, ndio maana anasema utapata nguvu mpya, kwa sababu yeye ni Mungu wa nyakati na majira. Anajua. Ngoja nikwambie Betty, ni kweli unaniomba, ni kweli unalia, ni kweli moyo umechoka, lakini hili tatizo bado miaka 5 mbele. Kwa hiyo wewe endelea tu kuningoja, wewe Endelea tu kunisubiri. Anachokifanya anakutia nguvu, anachokufanya anakutia moyo. Unazidi kumsubiri kwa moyo wa subira, kwa sababu yeye ni Mungu wa nyakati na majira. Haongei uongo. Kama ni kipindi cha kungoja ndani ya mwezi, utangoja ndani ya mwezi, utangoja tu mwezi. Na ndio maana tunasema tunapoomba tusiombe kwa vigrupu, hatuombi kwa makundi. Zamu zinatofautiana. Yamkini mko watu 10, wewe zamu yako ni ya 10, mwenzako zamu yake ni ya kwanza. Atasema tu, Baba, ninaomba unipe mtoto. Kufumba na kufumbua, atapata mtoto. Haleluya, haleluya. Sasa usijisikie vibaya mwenzako anapojibiwa mapema, wakati wewe bado unalia, wakati wewe bado unaomboleza, wakati wewe bado unahuzunika. Zamu yake ilikuwa imefika, alianza kungoja toka kitambo, sasa zamu yake imefika. Usijisikie vibaya, mtu wa Mungu, endelea kumpenda, endelea kumwombea, mwambie Bwana, na mimi nipo na ngoja, na mimi nipo na subiri, na mimi nipo na kuhitaji. Haleluya! Ndio maana tunasema tutakutana kikundi kuomba, lakini kila mmoja na Mungu wake, kila mmoja na Mungu wake. Nafasi ya kwako sio nafasi ya huyu, nafasi ya kwangu sio nafasi yako. Haleluya, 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 haleluya. Ingia ndani ya chumba chako cha siri wewe binafsi, bila kumwangalia wa kulia wala kushoto. Wakati wa kungoja lazima tutiane akili. Tunakazana. Leo ni siku ya kina mama, tunakutana wa mama kwenye maombi, tunaenda kwenye maombi tena. Tabia zilizozaliwa siku hizi, mkifika chumba cha maombi, badala ya kwenda na ajenda za kuomba, tunaanza kwanza masimango, tunaanza kwanza kuteta watu, tunaanza kwanza kudiskasi watu. Nani alikwambia Mungu anakaa kwenye vyumba vya namna hiyo? Mungu anaketi patakatifu, patakatifu. Ukiingia chumba cha maombi, omba, omba. Ukishaona umeketi katikati ya makundi ya namna hiyo, chomoka haraka, chomoka haraka. Biashara yenu hainihusu, biashara yenu hainifai, maana niko kwenye ngoja, niko kwenye zamu na ngoja, nasubiri, ninataka kupata kitu kutoka kwa Bwana. Haleluya! Mama, Mungu anaketi mahali patakatifu. Mkikubaliana kuingia kuomba, ajenda ziwe maombi, ajenda ziwe ni kuutikisa ufalme wa adui, sio ajenda za kumdiscuss mama mchungaji. Anakuhusu nini? Yuko kwenye foleni yake, na wewe kaa kwenye foleni yako, ngoja hapo. Haijalishi mama mchungaji ana mdomo, haikuhusu. Haijalishi mama mchungaji mchoyo, haikuhusu. Haijalishi mama mchungaji mchafu, haikuhusu. Keti kwenye nafasi yako, subiri zamu yako ifike. Ya pressure, magonjwa ya vidonda vya tumbo haviishi kwa mwanamke. Kwa sababu gani? Shetani ameliona kusudi la Mungu juu yako. Sikieni kwa mimi. Mungu no, shetani hapambani na uzuri wako. Haijalishi wewe ni mzuri kiasi gani, hajalishwi na uzuri wako wala hatishwi na uzuri wako. Anatishwa na kitu kilichopo ndani, kwa sababu anajua Mungu aliweka kitu cha thamani sana ndani ya mwanamke. Kwa hiyo anapambana naye usiku na mchana kuhakikisha analia, hana amani, hana furaha. Anahakikisha ya kwamba 7 mstari wa 5. Unamngoja nani? Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Unakuwa umelaaniwa. Anasema hivi, maana atakuwa kama fukara nyikani, mtu anayemtumainia mwanadamu, mtu anayemngoja mwanadamu. Maana uko kwenye zamu unasubiri, lakini tumaini lako umeweka mtu kwenye maisha yako. Utakuwa kama fukara nyikani. Tunaelewa maana ya fukara? Tunaelewa maana ya fukara? Ni mtu maskini, si ndio?
Yaani maskini yule che, yani
Maskini wa kutupwa. Huyo ndo anaitwa fukara, ni mtu maskini wa kutupwa. Lakini pia kibibilia, kwa namna ambayo waliandika hapa, ni kamnyama fulani ni kama kaswala. Kaswala huwa kanapenda kukaa kwenye majangwa jangwa, alafu kenyewe hakapendaki kukaa na watu, wanapendaka tu kukaa wenyewe wenyewe, hawajichanganyi na wanyama wengine, wanapenda tu kuwa wabinafsi binafsi tu, yaani mambo yao wanafanyaga wenyewe wenyewe tu. Huyo ndiye mtu anayemngojea mwanadamu, huyo ndiye mtu anayemtegemea mwanadamu. Utakuwa kama fukara nyikani. Usimchukie Mungu. Mungu yeye nimesema hajawahi kushindwa. Yeye ni mkamilifu. Yaani asili yake ni ukamilifu. Shida iko kwako. Unasubiri watoto wako ili wawe salama, badala ya kungoja kwa Bwana unaenda kwa Kalmanzira, nitengeneze watoto. Mwenzako watoto hawako sawa, nisaidie. Umelaaniwa wewe, utakuwa kama fukara nyikani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hataona yatakapotokea mema, kwa sababu tumaini lako umeliweka kwa mwanadamu. Hautaona mema yanapotokea, kwa sababu macho yako yamepofushwa, macho yako hayaoni tena, akili yako yote unamtegemea mwanadamu. Umemweka hapo mwanadamu mbele, kiasi kwamba mwanadamu yule akifa na wewe umekufa. Haleluya! Nimekataa kumtegemea mwanadamu, nimekataa kumtumainia mwanadamu, nimekataa kungoja kwa mwanadamu, maana hana hatima ya maisha ya kwangu. Hatima ya maisha yangu iko kwa Bwana, uzuri wa maisha yangu uko kwa Bwana. Mwanadamu hana atakachonisaidia. Tunalia nini wanawake wa Makambako? Tumepigika wapi wanawake wa Makambako?
Funga bwana, funga kitako.
Tunahitaji nini wanawake wa Makambako? Mbona tunatembea kwa kuinama? Nizungumze na wajane, jina ambalo huwa silipendi, unaweza ukawa hujanielewa. Ni jina nisilolipenda. Unakuta mjane usiku na mchana analia. Nini? Nimepokonywa mali, wameniacha peke yangu, niko na watoto. Usimtegemee mwanadamu. Amelaaniwa yule amtumainie mwanadamu na kumfanya kinga yake. Haijalishi wamepokonya mali, haijalishi wamekufukuza kwenye nyumba, maadamu wamekuachia Yesu, unao mtaji wewe mwanamke, unao mtaji wewe uliye mjane. Alafu sijui kama unajitambua, mwanaume anapokufa unapandishwa cheo. Sijajua kama unaelewa. Mume anapokufa unapandishwa cheo. Wajane hawalingani na wanawake wenye waume. Nataka nikutie akili jioni ya leo. Wao wanamuita Mungu Baba, wao unamuita Mungu Mume, unamuita mpenzi, unamuita sweet darling. Wewe sio mtu wa kawaida.
Kutangaza sifa zako. Ngoja nikwambie, wakati inaanza, wanawake ndio waliozitangaza Injili kwa spidi, na wakati wa mwisho Yesu yuko karibu kurudi, maana anastahili. Namsema Mungu aliye halisi sana, Mungu aliye halisi sana, ambaye hajawahi kuniacha, hajawahi kunipungukia, hajawahi kuniaibisha. Nazisema habari za huyo Yesu mtamu. Wakati wa kulia ufike mwisho. Wakati wa kulia ufike mwisho. Jitambue mwanamke, kaa kwenye nafasi yako, alafu wewe nangoja, nangoja Bwana, nangoja, nangoja. Tunasubiri kutoka kwa Bwana. Toa macho kwa wanadamu, toa matumaini kwa wanadamu, toa macho yako kwa mtu anaitwa mwanadamu. Niliiambia nafsi ya Betty, nikasema nafsi ya Betty, sikia, hakuna mwanadamu aliyekufia, hakuna mwanadamu aliyekwenda kuzimu zaidi ya Mungu. Sitamwogopa mwanadamu wala sitamtegemea mwanadamu, kwa sababu hana mbingu yangu, hana mbingu yangu, hana mbingu yangu. Kwa nini nimwogope mwanadamu? Kwa nini nimsubiri mwanadamu? Kwa nini nimtumainie mwanadamu? Nitamngoja Bwana usiku na mchana, haijalishi muda unakwenda kiasi gani, na mwenzangu amepokea, lakini bado nitaichuchumilia ya kwangu, bado nitaendelea kuongeza mwendo, bado nitaendelea kumwambia Mungu, nipo hapa, sijaondoka bado, nipo, nikumbuke na mimi, nikumbuke Bwana, nikumbuke Jehova, na kungoja wewe uliyefanya kwa Esther, nifanyie na kwangu Bwana. Wewe uliyefanya kwa Hana, nitendee na kwangu Bwana, nipo hapa na kungoja. Hapo ndipo kuna kuanza kupewa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niseme tu kwa ufupi faida za kungoja kwa Bwana, faida za kusubiri kwa Bwana. Fungua na mimi Zaburi ya 40. Zaburi ya 40. Zaburi 40. Zaburi kuanzia mstari wa kwanza. Mtunga Zaburi anasema, nalimngoja Bwana kwa saburi. Ili neno saburi, ukiwa unasikia saburi, sio zaburi. Saburi ni uvumilivu uliopitiliza. Neno saburi, Daudi anasema nalimngoja Bwana kwa saburi. Kwa hiyo anamaanisha kwamba alimngoja Bwana kwa uvumilivu, sio tu kumngoja, kwa uvumilivu. Ina maana vilikuwepo vitu vinavyomuumiza, vilikuwepo vitu vinavyomchosha, lakini alivumilia na akamngoja Bwana. Akaniinamia, akakisikia kilio changu. Anasema akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akasimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndio sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Ni Zaburi iliyobeba maneno mazito sana. Nalimngoja Bwana kwa saburi. Faida za kungoja kwa Bwana. Andika: kusikilizwa. Kusikilizwa. Mtu yeyote anayemngoja Bwana anasikilizwa. Mungu anasikia kilio chake, na kwa sababu anasikia kilio chake, ndio maana anamtia nguvu mpya wakati yuko kwenye ile foleni ya kusubiri au zamu yake ya kupokea muujiza. Anapewa nguvu mpya kwa sababu yuko kwenye kungoja. Kwa hiyo Mungu anakuwa anaisikiliza sauti yake. Fungua tena Mika 7:7, kitabu cha Mika sura ya 7. Atakayepata kwa haraka anisomee.
Kitabu cha Mika sura ya 7 mstari wa 7.
Lakini mimi ninamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu. Mungu wangu atanisikia.
Haleluya. Anasema yeye anamtazamia Bwana, Mungu atamsikia, Mungu ataisikia sauti yake, kwa sababu anamngoja Bwana. Kwa hiyo kuna kusikilizwa ndani ya kungoja kutoka kwa Bwana. Lakini pia pointi ya pili, andika ya kwamba kuna kupandishwa juu. Unapokuwa ndani ya kusubiri, kuna kupandishwa juu au kuna kupandishwa cheo. Mtu yeyote anayekuwa anangoja kutoka kwa Bwana anapandishwa kutoka katika shimo la uharibifu na kupelekwa juu, sio kule ambako adui zake walitegemea kumkuta, lakini Mungu anampeleka kwenye ngazi nyingine, kama ndugu za Yusufu walivyotegemea kuona ya kwamba wamemuuza ndugu yao na wakamtupa kwenye lile shimo. Hawakujua ya kwamba ipo siku Yusufu atanyanyuliwa na kuwa waziri mkuu na wao watakwenda kumuinamia. Kwa hiyo ndani ya kungoja katika Bwana kuna kupandishwa cheo au kuna kupandishwa juu. Hivi vitu havihitaji haraka. Waswahili wanakwambia mambo mazuri hayahitaji haraka. Kaa chini, ngoja. Mungu ana akili kuliko wanadamu. Kuna vitu vingine anajua akikupa saizi utamuacha, utaikosa mbingu. Kuna vitu vingine anajua akikupa saizi utachanganyikiwa kabisa, hata kanisani hautaenda wewe. Kwa hiyo ndio maana anasema tulia mtoto, sasa hivi wewe bado umri haujatimia. Ngoja niwaambie, si tunao watoto nyumbani tunawapenda, alafu tuna magari, alafu unatamani kweli mtoto wako aendeshe gari, lakini umri unapokuwa haujatimia wa kupewa gari kuendesha, hata mimi mama mwenye mwili na damu hii siwezi kumpa mtoto wangu funguo, kwa sababu nikimpa nimehatarisha maisha yake. Je, si zaidi Mungu? Kuna mambo bado tuko watoto. Kwa hiyo anakwambia sawa, mwanangu, unaniomba upate gari, lakini bado una miaka 2. Utawezaje kuendesha gari? Utasababisha ajali barabarani. Kwa hiyo anakuacha mpaka ukue, ndipo upewe funguo za kuendesha gari. Kwa hiyo yamkini mtu mwingine hapa amekazana kweli, Mungu naomba unipe uchumi mzuri, niwe na pesa za kumiliki mwenyewe. Unasema sawa, vyote viujazavyo ulimwengu ni vyake, na kama ni vya kwake, ina maana ni vya kwetu, maana sisi ni warithi. Lakini saa hizi ukipewa wewe pesa, hujui hata namna ya kuzihifadhi, utaleta ajali huko mjini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anakupa utulivu ndani yake. Pointi hii niliyokuwa naizungumzia ni ya kwamba unapokuwa unangoja unapandishwa cheo au unapandishwa juu. Kwa hiyo kuna namna ambayo umekaa chini unangoja, lakini mwisho wake wewe utakuwa ni mfalme. Baba yetu Ibrahimu aliambiwa yeye ni baba wa maelfu na elfu, lakini kiuno chake kilikuwa hakijawahi kutoa mtoto. Ibrahimu alingoja miaka mingapi? Miaka 25. Anaambiwa wewe ni baba wa mataifa, lakini hana hata mtoto mmoja, ila anatamkiwa ya kwamba ni baba wa mataifa. Ni kwa nini? Alikuwa kwenye foleni ya kungoja. Kuna vitu Ibrahimu angepewa kipindi kile kile, yamkini asingeweza kumtii Mungu. Kwa hiyo alingoja kwa Bwana mpaka wakati wa uzao ulipofika.
Usijichukulie kikawaida kawaida mwanamke. Wewe ulipo hapo ni mkuu. Haijalishi unapitia mazingira gani, haijalishi mambo ni magumu kiasi gani, haijalishi mambo ni mabaya kiasi gani, lakini kuna kupandishwa cheo. Wewe sio mtu wa kawaida, uko kwenye foleni unasubiri. Bwana Yesu asifiwe. Andika pointi ya 4 ni kusimamishwa. Pointi ya 3, kusimamishwa imara. Kusimamishwa imara. Unakuwa ni mtu usiyetetereka, unakuwa ni mtu usiyebabaishwa, mtu anayemgoja. Kwa sababu gani? Anaelewa anasubiri nini na atapewa nini kutoka kwa Bwana, na kwa sababu anamjua Mungu wake hana kigeugeu. Akisema nitakubariki, atakubariki. Kwa hiyo anakuwa ni mtu mwenye msimamo, anakuwa ni mtu imara, anakuwa ni mtu asiyeyumbishwa. Haijalishi anaona kiangazi, lakini anajua masika yapo yanakuja, nitavuna. Huyo ni mwanamke anayengoja, na ndio maana nasema huwa hasikilizi sana kelele. Kwa sababu gani hasikilizi kelele? Anaijua sauti ya baba yake, anaijua sauti ya Mungu wake. Hizo za wataabishaji hazimsumbui. Alafu wakati mwingine hata lugha zake huwa hazielewi. Lugha za wageni, lugha za wataabishaji hazielewi wakati mwingine. Anaijua tu lugha ya baba, anaijua tu lugha ya mfalme wa wafalme. Kwa sababu gani? Wakati wote anakuwa ametulia, amezama kwenye neno. Kwa hiyo maneno ya watu hayamsumbui hata. Hata. Yuko very strong. Yaani ni mwanamke fulani hivi ukilitazama ulitegemea kuona linalialia tu, linapeka peka tu kamasi, alafu unashangaa ni mwanamke ambaye kicheko wakati wote, uso unatabasamu wakati wote. Kwa sababu gani? Analo tumaini, analo tumaini, anamjua anayemngoja, anamwelewa anayemsubiri. Analiaje? Analiaje wakati anajua itafika tu, itafika tu. Hivi wanawake, si huwa tunabeba mimba? Si huwa tunabeba mimba? Unapobeba mimba ile mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, kichefuchefu nini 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 nini, yaani wakati mwingine unaweza ukatapika mahali popote, alafu huogopi wala ubabaiki. Kwa sababu gani? Unajua umebeba kitu na unatarajia kupata kitu. Watu watakucheka, watakusema, watafanya nini. Ile kitu huwa inasababisha tutoe mimba. Maneno ya watu, wakati mwingine unamkuta mama hata muondoko unabadilika, yaani anatembea tu kushoto kushoto, yaani haeleweki. Watu wanamnyoshea vidole, wanacheka. Ulishawahi kuona anaichukia ile mimba? Kwa sababu gani? Anasubiri kitu kilicho chema, amekikumbatia, amekishikilia. Kwa hiyo na wewe unapokuwa kwenye kungoja, unajua kuna kitu chako umekiatamia, unajua kuna kitu chako umekishikilia. Kwa hiyo haijalishi mazingira yanasemaje au yanakwendaje, hautaweza kubadili msimamo wa kungoja Bwana. Unakuwa imara, unakuwa hutikiswi. Hutikisiki. Utatikiswa wewe, lakini hutikisiki. Kwa sababu gani? Unamjua yule unayemngoja. Kuna kipindi nilisema mimi hata lije winchi halining'oi, nimetia nanga, hata lije winchi halitanitoa. Kwa sababu gani? Ninamuelewa aliyeko ndani yangu ni mkubwa kuliko kitu chochote kilichoko hapa ulimwenguni.
Kuna mahali panasema ni mwanamke anayeucheka wakati ujao. Sasa kama unaucheka wakati ujao, usifikiri ni mwanamke aliyekaa kizembe. Yuko vizuri, yuko vizuri, yuko vizuri rohoni, lakini yuko vizuri mwilini. Unajua kuna wakati unapambana vita rohoni, ukishinda vita rohoni, adui yako anakuja mwilini. Anapokuja mwilini, kuna wakati huwa tunaingia kwenye masumbu. Yule mwenye nguvu ndio atakayeshinda, yule mwenye nguvu ndio atakayetokea. Kuokoka sio upumbavu, kuokoka sio kuonewa. Lazima usimame uitetee haki yako. Haleluya! Hebu njoo Esther. Eti kwa sababu nimeokoka, tumepambana na mtu rohoni kashindwa, kaamua kuja sasa mwilini. Anakuja, yani anakuja anakupiga tu hivi, alafu aone kwamba itakuwaje. Kwa hiyo akikupiga hivi unamwambia njoo, njoo, wewe si mwanamke. Yani yule mwenye kushindwa, yule mwenye kushindwa ndio ameshindwa. Inapofika wakati kama kupigana makofi, tutapigana makofi. Tukitakiwa kutumia fimbo, tutatumia fimbo. Panapotakiwa kutumia neno, tutatumia kuchapa vibao katika ulimwengu wa mwili, kwa sababu umeleta dharau kwa Mungu wangu. Yaani ni hivyo hivyo, yaani ndivyo ilivyo. Ni lazima uwe mwanamke imara, usiyeyumbishwa. Kuna mtu mmoja alisema, unajua wewe unakuwa unalitukana jina la Bwana, yaani unapigana, sio kwamba tunapigana na kupiga. Ilifika mahali hata Yesu walipokuwa wameleta vurugu kwenye hekalu, alienda alitandika watu ndani ya hekalu lake, na alivurugumisha meza, aligeuza meza, alipindua meza. Kwa sababu gani? Hasira ya Roho Mtakatifu iliwaka ndani yake. Kuna kipindi ni lazima kupindua pindua meza, sio tunachukuliana poa. Mungu wetu hachezewi. Lazima uwe strong woman, mwanamke jasiri, mwanamke imara. Bwana Yesu asifiwe. Na huo uimara wakikuangalia wanajua huyu kweli anaye mtu anayemgoja. Yaani kuna vitu vinafurahisha kweli, unakuwa kama simba wakati mwingine. Kwa hiyo mtu anapokutazama anasema yule mwanamke haingiliki. Ni kweli siingiliki, kwa sababu ninaye simba wa kabila la Yuda, akisimama kunguruma hakuna mtu anayeweza kusimama. Haleluya! Faida za kungoja kwa Bwana. Mwisho unapewa wimbo mpya kinywani mwako, ndani ya kungoja, ndani ya kusubiri, unapewa wimbo mpya, unakuwa na maneno ya kumsema Mungu wako, ya kumsifia Mungu wako. Twende Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza. Nikampenda kweli huyu mwanamke, mwanamke Hana alipewa wimbo mpya mara baada ya kupakata mtoto na matiti yake kunyonyesha. Akasema naye Hana, Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza. Naye Hana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu. Kinywa chake kilipanuka mbele za adui. Ngoja niwaambie, tunapokuwa kwenye kungoja tumesema tunakuwa na kimya, lakini ikishafika zamu yako kinywa kinatanuka mbele ya adui zako. Haleluya! Ni kipindi cha kuandaliwa meza, unakula huku maadui wanakutazama, sio wamewekwa mbali, tuko hapa pamoja. Nimewekewa balance diet hapo, nakula unanitazama na hakuna nitakachokupa, kwa sababu ni kipindi changu na mimi cha kulishwa, ni kipindi changu na mimi cha kunena. Wakati wao uliponena mimi nililia, sasa ni zamu yangu. Mungu Wakati Hana analia, Penina alikuwa anacheka. Ilipofika Penina, ilipofika Hana anacheka. Oh! Maana Mungu alifanya tofauti na matarajio yake. Aligeuza mambo, alipindua mambo. Anasema hivi, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa na ufurahia wokovu wako. Alafu anasema hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wangu. Moyo wake ulimshangilia Bwana Hana. Alipewa maneno mapya, alipewa wimbo mpya. Nimesimama mbele yenu wanawake siku hii ya leo, pembe yangu ikiwa imetukuka, Mungu akiwa ameyafuta machozi yangu. Ninao wimbo wa kumwimbia Bwana katika mji wa Makambako. Ninao wimbo wa kumwambia Bwana ya kwamba wewe ni Mungu katikati ya miungu, maana ameweka wimbo mpya kinywani mwangu. Wale waliotegemea kuiona aibu yangu, aibu yangu hawajaiona. Wale waliotegemea kuliona anguko langu, anguko langu hawajaliona. Wale waliotegemea nitalia, wanashangaa kuona nikicheka, kwa sababu Bwana ameitukuza pembe yangu. Ameweka wimbo mpya. Nilimwambia Mungu, sitatulia wala kunyamaza. Aliyonitendea ni makuu, yanapita fahamu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukingoja kwa Bwana, ikafika zamu yako, ukapewa kile ulichokuwa unatakiwa ukipata, hakuna atakayekuzuia kuzisema sifa za Bwana. Hakuna atakayekuzuia kusema uzuri wa Bwana, kwa sababu kunakuwa huku ndani kuna chemka,
Maisha haya ninapita tu, hali ya sasa ni kwa muda tu.
ndani kuna chemka,
Ushindi wangu
kwa sababu amefanya mambo
ukaribu nami, tetezi wangu
kuliko yale niliyoyawaza.
yu hai, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, ni kwa muda tu.
Kuna kipindi nilijua, namwambia mama, unaweza ukaamini leo ninacheza kwa mara ya kwanza kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, aliyenipitisha kwenye bahari ya Shamu. Adui walipokuwa wakinifuatilia, alichomoa matairi yao. Walikuwa wakidhani wanakwenda, kumbe wanarudi nyuma. Nami Mungu akanitoa huko nikiwa salama. Nimegeuka nyuma na kuangalia, ameipiga bahari, amemwangusha farasi na yeye ampandaye. Wako waliotegemea Betty hata simama kwenye madhabahu wakasema wema wa Bwana, lakini Mungu ameweka wimbo mpya ya kwamba yeye ni Mungu, hazuiliwi na chochote, hazuiliwi na kifo, hazuiliwi na magonjwa, hazuiliwi na uchungu. Akiamua umtumikie, utamtumikia. Ni Mungu asiyezuilika. Haijalishi mazingira ni magumu kiasi gani, wimbo wake tutauimba. Naweza nikakwambia Yesu ni dawa. Yamkini moyo wako unaugua jioni ya leo, tumekuletea dawa ambayo ni Yesu. Moyo wangu ulivuja damu kiasi kwamba nilijua ya kwamba sintaendelea kuishi. Alisema niko mwanaume wa wanaume, Betty utasimama, Betty nitakuponya, Betty nitakutia nguvu, nitakuvusha na utavuka salama. Ni nyakati tu na majira. Tulia hapa chini mwanangu. Na nilipoendelea kutulia chini, alikuwa akiniotesha mabawa, alikuwa akiniongezea silaha kwa ajili ya maadui zangu, alikuwa akiniongezea mwendo. Nilikuwa chini ni kama vile natafuta spidi ya kupaa juu. Ameweka wimbo mpya. Mwanamke wa Makambako leo unanisikia. Mwanamke wa Makambako leo unazisikia habari za Mungu. Hajawahi kushindwa. Tumekuletea dawa. Simama kwa miguu yako.
WAMNGOJEAO Bwana